Hamjambo, hamjambo tena. Mimi kwangu namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, licha ya kuwa nimepitia katika mambo magumu nikiuguza mzee, lakini Mungu alinipa amani. Kama ukipita katika shida na Mungu akupe amani, uonekane jinsi nilivyo, si ni jambo la kumshukuru Mungu? Sasa sitawachosha na sitaongea mambo mengi zaidi, yangu tu ni mafupi. Mimi nitaongelea kuhusu ugonjwa wa mzee. Nikikumbuka mzee alianza kuugua last year mwezi wa 4, na mimi alinipigia simu akaniambia, "Keverenge, mimi ni mgonjwa." Nikamwambia twende hospitali. Tukaenda hospitali. Mara ya kwanza tulienda General Kisumu, akapimwa, akaambiwa ugonjwa hakuna. Tulipoachana mara ya pili akaniambia mimi bado ni mgonjwa. Na aliponiambia mimi bado ni mgonjwa, nikaenda tena tukaongea, akapatikana ako na pressure. Bas, akatibiwa, akapewa madawa ya pressure, akaanza kutumia madawa ya pressure, akatumia, akatumia, akafika mahali akaniambia, "Nameza madawa Keverenge, lakini siponi, hata mimi nimechoka." Nikamwambia, "Baba pole, utapona." Na akaendelea hivyo hivyo, mwezi wa 5, mwezi wa 6, bado tu ni off on, hivyo hivyo hivyo. Nikamwambia mzee, tujaribu Russia. So mwaka huu tu, ilikuwa mwezi wa 2, akaniambia nimeletwa Russia na nimefanyiwa surgery, ugonjwa ambao unaitwa hernia. Nikamwambia, "Ai, hernia, sijawahi hiyo ugonjwa, ai." Nikaenda huko sasa, nikajikaza tu kama mwanaume, licha ya kuwa mzee alikuwa anaumia sana, lakini nikajikaza tu, nikamwambia baba, hii ni kidogo, utapona. Sasa kuendelea hivyo hivyo, mzee amekuwa tu mgonjwa, baada ya siku 2 mgonjwa, baada ya siku 2 mgonjwa, hivyo hivyo tu tumekuwa tukiendelea tu hivyo, na mimi nimekuwa nikimtia moyo, na nilikuwa natafuta maneno ya kumchekesha tu. Nikienda nikimchekesha, anacheka, anasema, "Umefanya vizuri kuja, umeniongelesha mpaka nikacheka, nikasikia ni kama nimepona." So tumekuwa tukiendelea hivyo. Mwaka huu tu mwezi wa 7 tarehe 14 mzee alirudi hospitali tena, akaniambia, "Keverenge, mimi nimelazwa hapa na nimeambiwa nitakaa mwezi mmoja, sitarudi, nitakaa tu hapa bado." Nikamwambia sawa, kama daktari amesema utakaa akushughulikie kwa mwezi mmoja, na mimi naona ni vizuri hivyo. Ameona ni kama akikushughulikia mwezi mmoja utapona. Tarehe 15 bado mzee ni mgonjwa. Tarehe 16, ai, ni mgonjwa mbaya sana. Nikapigia ndugu yake simu ambaye anaitwa Albert, nikamwambia, "Baba Arusa," huwa napenda kutumia hii jina Baba Arusa. "Baba Arusa, baba yangu ni mgonjwa sana." Akaniuliza, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Russia. Hapo mzee alikuwa haongei hata kidogo, amenyamaza, naye nikiongea machozi ndio ilikuwa inatoka tu kwa macho. Namwambia, "Baba, usilie, ukilia hivi mimi niko na ugonjwa wa pressure, ugonjwa huu unanitesa sana, nitaumia." Alafu anasema, "Kemea hiyo ugonjwa wa pressure, hakuna mtu ambaye anazaliwanga na ugonjwa wa pressure. We bado ni mtoto mdogo, wacha kusema hizo maneno za ugonjwa wa pressure, achana nazo." Namwambia nimekataa, nimekemea. Sasa tumekuwa tukiendelea kufika tarehe 22, nikaenda nikaona baba bado ni mgonjwa, amebadilika, shavu zimefura, huku huku kumefura. Nikamwambia, "Baba, daktari amesemaje kuhusu hii mashavu kufura?" Akasema ameniambia niko na kidney failure. So nikamwambia, "Sasa hiyo kidney failure, si tuite daktari basi aniambie mimi." Akasema, "Wewe ukae tu hapa mpaka wakati daktari atakuja, yeye mwenyewe akueleze." Ikabidi ni hang hang tu hapo. Daktari akakuja jioni, akaniambia mzee ni mgonjwa sana na kuna wakati alishaibadilishiwa damu. Nikasema hapana, mzee hajawahi badilishiwa damu. Nikatoka hapo, akaniambia enda tu tutamshughulikia. Tarehe 25, 23 nikakuja huku nyumbani, nikaambia watu hapa nyumbani, ai, mzee, baba ni mgonjwa sana. Tarehe 24 nililala hapa, nikarudi Kisumu tarehe 24.
Kwenda tarehe 24 sikukubaliwa hata kumuona. Alafu tarehe 25 asubuhi nikakubaliwa kumuona. Akaniambia, leo Keverenge nimepona. Kweli umepona? Nimepona. Unaweza tembea? Akaniambia hata nitakusindikiza. Mzee alinisindikiza. Hata nilikuwa na rafiki yangu mmoja hapa, ni mchungaji, tulikuwa na yeye, nilimtoa nikamwambia anisindikize, yuko hapa. So huyu mchungaji alimwombea. Baada ya kumwombea hata alitembea, hata tukaona, hata huyu ndugu yangu mchungaji huyu akasema amepona. Hiyo tarehe 25 akaniambia, Keverenge, mimi leo napewa discharge. Nikamwambia sawa. Mimi tukaachana na yeye. Akapigia dada yake simu, anaitwa Janet. Akaambia Janet, ambia Keverenge mimi nimepewa discharge, siko hapo tena, ninaenda. Vile alisema tu hivyo nikakimbia, nikarudi huko. Nikaambia daktari, bwana usimuache, hata kama nitakupa kitu kidogo, kubali tu nikupe kitu kidogo, lakini umshughulikie hizi siku mbili. Daktari alikubali. Sasa akaniambia, daktari aliniambia nitakupa siku moja. Nikamwambia sawa, hakuna shida, mpe tu, nipe tu hata hiyo siku moja. Hiyo siku moja ndiyo alimpea. Ai. Sasa niliona tu mzee amebadilika. Kufika tarehe 27 basi na mambo yake ikakatikia hapo. Kwa hayo tu, Mungu awabariki kwa wale ambao mmeacha makazi zenu mkakuja kutusaidia. Na mimi nikiwa kijana mkubwa wa Richard Ayiga Chogo, mimi nimezaliwa hapa, mimi nimelelewa hapa, sasa hii mimi nimekuwa mzee. Na Richard Ayiga Chogo, Mungu kama amechukua moyo wake, kama Keverenge yako, si Ayiga bado yuko? Kuna wasiwasi tena? Mandugu zangu ambao wadogo wenye wako hapa, ningependa tu kama kuna mmoja ambaye hasikiangi maneno, anasema anapenda kujiamulia, aondoe hiyo kiburi, akuje kwangu kama ako na shida tusaidiane, nimsaidie hata na mawaidha, kwa sababu saa hizi mimi nimeshakuwa mtu mkubwa, najua lizuri, hiki ni nzuri na hiki ni kibaya. Kikinishinda, nimebaki na wazee wawili hapa ambao ni Albert Chogo na David Mlanda Chogo. Nitawaita niwaeleze vijana wanataka tufanye hivi, ama mimi mwenyewe watatusaidia na mawaidha. Kwa hayo tu mtuombee, kwa sababu mzee ametuacha katika hali ngumu sana, ngumu. Na nimekuwa nikinyamaza, mzee akinipigia simu, madada zake wakimwambia tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, ananyamaza. Na hiyo uzito ilikuwa inakuja kwake kwanza, ndio mimi ananigawia kidogo. Kwa hiyo uzito ananiambia, Keverenge, nataka tufanye hivi na hivi na hivi. Na leo hii ni mimi ndio nimevaa kiatu cha mzee. Na ningependa tu kama madada za mzee, ma-aunts wangu na baba zangu wawili ambao wamebaki, kama kuna jambo wanataka wanishauri, si ukija kwa ukali kuna janga kweli? Si ukija kwa upole, tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, tutasaidiana, tutasonga mbele, tusonga mbele. Mimi niko tayari, na hata leo hivi vile mzee amekufa, nimeanza kubadilisha mawazo yangu. Naona ni kama nitaanza kutafuta kibarua tauni za karibu kama Mbale, Chavakali, kusudi nikae kwa hii boma nirekebishe kitu ambacho mzee angefanya na mimi nami nikifanye.